Jumapili ya mwisho ya mwaka 2023, ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Masaku Bomani, kaunti ya Machakos, ikawaleta pamoja waumini kushukuru, kunyenyekea na kumsifu Mwenyezi Mungu. Ibada hiyo iliyoongozwa na askofu anayesimamia makanisa ya ABC ya ugenini, Askofu Johnson Kanyaru, akaongoza hafla ya kuwapandisha daraja wateule 75 kutoka kwa makanisa tofauti ya ABC.
Mbele zake utamtumikia. Ili
Wateule hao 75 wakiapa mbele ya kanisa na mbele yake Mwenyezi Mungu kuwa watafanya kazi ya Mungu kwa kujitolea, wakiongozwa na uwezo wa Roho Mtakatifu na kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa kanisa.
ninawatangaza sasa kuwa malay leader, madikon, mareverend, pastor na canon wa ABC katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Askofu Johnson Kanyaru akiwahimiza kuwa tayari kukabiliana na changamoto za aina yoyote na kusimamisha kazi ya Mungu kulingana na majukumu waliotwikwa katika kanisa.
Wamekuja kuabudu, wala si kujionyesha, wala si kujitangaza, bali kumwabudu Mungu, na anasemekana ni Mungu aliye hai. Nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, si Mungu mfu, bali ni Mungu aliye hai.
Aidha, askofu amewahimiza waumini kwa ujumla kuwaunga mkono katika huduma za kanisa ili kujitafutia baraka.
Na ndio sababu umewekwa hata wewe kuwa lay leader, ili mahali ambako utakaa usikubali mapotovu yaletwe katika kanisa la Mungu.
Wateule 75 waliopandishwa daraja, mmoja akipandishwa kuwa Reverend Canon, wawili wakipandishwa kuwa Reverend, mchungaji mmoja, Evangelist mmoja, shemasi watano na waliosalia 65 wakipewa daraja ya lay leaders. Ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2023, ibada ya Jumapili katika kanisa hili imeongozwa na askofu wa ugenini Askofu Johnson Kanyaru, ibada ambayo imehusisha kupandishwa daraja kwa wateule 75 kutoka makanisa tofauti ya ABC. Nikiripotia kutoka makao makuu ya kanisa la Africa Brotherhood katika kaunti ya Machakos, langu jina Caro Christopher.